National Assembly Majority Bwana Wangwe ambaye tunafanya kazi na yeye pamoja, mimi kama chairman wa finance na yeye kama whip na whip wa minority. Ni mtu mwenye akili sana, na tunashukuru sana kwamba leo umeingia chama kubwa, chama cha ODM, na sisi wote tuko ndani ya Azimio. Nikisema ODM nipe tuko tayari. ODM! ODM! Nikisema Azimio nipe inawezekana. Azimio! Azimio! Na mimi wacha niulize Malala na Musalia ambao nimesikia wanakuja hapa Western, wanasema ya kwamba tangu baba aingie handshake projects anazifanya tu huko kwingine, hazifanyi hapa Western. Wacha niulize hili swali. Wakati baba ameingia ile serikali ya nusu mkate, ameweka pale ndani kwanza Musalia Mudavadi, ameweka pale ndani kwanza Wycliffe Oparanya, akaweka Otuoma,
Akaiba pesa cemetery.
Akaiba pesa ya cemetery huko ya nani? Waluya gani ameandika kwa serikali? Waluya gani ameweka kwa serikali? Si tunajua wale aliweka. Si ni Kosgei na Keter na mwingine na yule mwingine. Hakuna Waluya walikuwa pale ndani ya serikali. Kwa hivyo sisi kama Wakenya na sisi kama Waluya hatubebwi ufala. Na wajinga waliisha Uluyani hapa. Na ajue hivyo, na sisi hatutachezewa. Na wajibu hiyo swali kwanza. Asanteni na Mungu awabariki.
Navakholo oye! Navakholo oye! Vile Waluya wamesoma, wako na madaktari, wako na profesa, wako na kama Oparanya. Ruto aliona yule mtu anafaa andike ni Echesa. Rashid Echesa. Wapi? Rashid Echesa.